Wandugu wapenzi, ninayo habari, ni flash. Tuko na flash ya kuambia kwa maneno machache yale yanayotokea katika Kongo kwa sasa hivi. Hivi sasa nina habari kutoka kwenye source, na ndio maana ninawajulisha habari hii. Ninataka partager habari hii, watumie watu wengine. Nimejaribu kuwaita wakubwa wengine nimewajulisha habari hii. Ni habari ya muhimu sana. Kanambe Hippolyte Joseph amepanga vita. Inawezekana uchaguzi hautakuwa kama vile nilivyosema, kwa sababu wamejipanga kuanza vita, baadaye waseme kwamba ni vita vipo, watu wa vita ndio wameharibu uchaguzi. Hivi sasa nataka niwaambie habari ya Sud Kivu. Sud Kivu, majeshi mengi ambao wakoloneli wote wa Wakongomani waliopangwa sehemu za Sud Kivu wako wanawaramplace na majeshi ya Wanyarwanda. Ninawapa mfano. Kuna koloneli anayeitwa Koloneli Akilimali ambaye alikuwa anakaa wapi? Anakaa pale Makobola, amerudishwa Uvira. Unasikia hiyo? Ni Mkongomani huyo, amerudishwa pale Uvira. Kwa sababu gani? Wanataka wamemramplace na Mnyarwanda. Na kuna mwingine anaitwa Muke kapandishwa Mboko, na kuna koloneli mwingine anayeitwa koloneli mwingine ambaye amepelekwa Sebele, anaitwa ni Mnyarwanda, ni Albert. Na wakoloneli wengi wengi ambao sitawataja majina yao, wanawaramplace wa koloneli, wanakwenda na vifaa na majeshi mengi. Tuko katika wakati wa uchaguzi. Kwa nini Joseph yuko anatuma majeshi Sud Kivu? Ninaomba majeshi yote ya wazalendo mahali mlipo, msipigane vita wakati huu wa uchaguzi. Wawatafute, msifanye lolote. Endeleeni kuingia katika caverne, isionekane mu communauté internationale kwamba ni sisi tumevuruga uchaguzi. Lengo letu la kukamata silaha na kupiganisha nchi ni kutaka kuona kwamba Joseph aondoke, isikuwe kizingishio ya kusema kwamba oh, walileta vita. Ndio hayo habari ninataka niwajulisha kwamba huko Sebele, huko Mboko, Uvira, ukienda yote Plaine de la Ruzizi pale na nafasi zingine, wametuma majeshi mengi sana. Tunataka kujulisha opinion international na wakongomani wote mahali mlipo, mjue hizo habari na partage hizi habari, mjulishe mwingine apate kujua kwamba hakuna amani kule Sud Kivu. Na ninarudia tena, majeshi yote ya watoto wa nchi, majeshi yote ya wazalendo, msipigane vita wakati wa uchaguzi. Sisi wote kama kweli uchaguzi uko, tuone kitakachotokea katika uchaguzi, kwa sababu huku Kinshasa Joseph Kabila hana uhakika na Shadary, kama nilivyoambia hapo mbele. Hawana uhakika, wanajua kwamba akichukua madaraka anaweza kugeuka, au Fayulu anaweza kupita, au mtu mwingine anaweza kupita. Sasa hivi yuko anaogopa, anataka kuanza mbinu za kuanzisha vita, kisha wajulishe communauté internationale, angaliani, ni wale watu walileta vita, wako wanatupiga, ndio maana uchaguzi umeharibika. Kwa hiyo ninawaombeni mahali mlipo, tumeni habari hii kwa majeshi yetu yote. Mumeingia porini na kukamata silaha kwa sababu ya Joseph Kabila na force internationale ambayo wametuimpose. Na kitu nataka niwaambie, uchaguzi hautakuwa. Hata kama huko walishapanga mtu tayari. Nchi haiwezi kufanyika uchaguzi na kama kuko force étrangère. Uchaguzi utafanyika namna gani? Na kuna mtu anakutawala. Mtu anayekutawala sasa anakuambia tena tufanye uchaguzi. Atafanya nini? Si ndio atapita tu. Kwa hiyo ninawaomba mahali mlipo majeshi yetu, pumuzikeni. Muache. Hata wawatafute, jificheni mkaverne, musirudishe kitu na musionyeshe kitu mpaka tarehe 23 Desemba iishe.
Sasa ule mwenye atatuchokoza ndio atakula cha mtemakuni, lakini tunataka kujulisha opinion internationale et nationale wajue kwamba hatuko pale kupigana vita, tuko pale kwa kupigania nchi yetu na kuchanger system. Habari hii imenifikia sasa hii jioni na nimetelefonewa kubwa, nimewajulisha. Sasa ninawajulisha ninyi wengine musikie kwa Kiswahili muelewe. Na wamekamata madisposition, wanasema tunajua yote Kanambe yuko anafanya, hakutakuwa excuse. Niki wa ambassadeur wa Etats-Unis mwenye kwa kuna Nations Unies anasema nini? Anasema wafanye chochote wanapenda, hakutakuwa excuse. C'est pour vous dire que il y a une décision. Kwa hiyo ninawaombeni courage mahali pote mlipo, courage, partagez habari hii na muendelee kutujulisha habari ha? Watu wetu mlio pale sur terrain muendelee kutujulisha. Ninajua mko mnaona kule Kinshasa, mujulishe hiyo habari itembee, kwa sababu watu wengine hawajui. Ndio plan walio nayo sasa hivi, wanataka kuanza kupigana, walete vizingishio, kwa sababu wanaona pouvoir yao inataka kwenda na imekwenda. Kwa hiyo wandugu wapenzi, julisheni habari hii, partage habari hii, tujue kwamba mapigano yetu hayataisha mpaka tuone mwanandani. Na majeshi yetu, tafadhalini, pumuzikeni, muingie mcaverne, tusubiri après le 23. Hatuko pale kupigana tu kwa ajili ya umwagaji wa damu, tuko pale tunapigania nchi yetu, na nchi yetu na udongo wetu hautaenda. Kwa hiyo ninawaombeni mahali mlipo, tangazeni habari hii, partage habari hii, tumie mtu mwingine. Ninataka imfikie Joseph Kabila ajue vitu viko anafanya. Na Dr. Mlongetcha, mimi ninayesema hapa, ninajua habari zote wanazofanya, wamekwisha échouer. Hakuna kitu kitafanikiwa. Plan zote wameshafanya. Communauté internationale imekwisha wachukia. Na wale wote wanaiba mali ku Kongo leo wako kumaji ya moto. Ndiyo habari nataka niwajulisha. Kwa hiyo uhuru wetu uko karibu. Na wale wote wanaoogopa kwa ajili ya balkanisation, hakutakuwa balkanisation watoto wa Kongo, msiogope. Na nilisema kwamba hatuna shida na Wanyarwanda, acha wenyewe waje wapigane na sisi, lakini hiyo sio shida yetu. Shida yetu tunataka kuondoa system, na système itaondoka ici bientôt. Mungu awabariki, mulale salama, mshinde salama. Hiyo ni habari kwa ufupi flash, nilitaka niwaambie kwamba situation inayotembea katika Kongo kwa sasa hivi. Mungu awabariki, asanteni sana. Bye.